Benefits of becoming a Christian.
Kuna faida nyingi za wewe kuwa Mkristo.
Not a Christian as a religion,
Sio Mkristo kama dini,
but a Christian as a relationship with God.
lakini Mkristo kama mahusiano yako na Mungu.
Not a Christian religion.
Sio Mkristo dini,
It is a Christian who knows his position in the kingdom of God.
Mkristo anayejua nafasi yake katika ufalme wa Mungu.
There is advantages which cannot be found in other gods,
Kuna faida ambayo hizo haziwezi kupatikana kwa miungu mingine,
because all other gods are the works of men.
kwa sababu miungu mingine yote ni kazi za wanadamu, lakini Mungu wetu
But our God is the creator of heaven above and the earth.
ndiye muumbaji wa mbingu juu na dunia.
He is God.
Yeye ni Mungu, huwezi kumlinganisha na miungu mingine.
You cannot compare him with other gods. He is powerful.
Ni Mungu mwenye nguvu, ni mtukufu, ni mwenye rehema.
He is glorious. He is merciful. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There is benefits
Kuna faida
to know your position in the kingdom of God.
kuijua nafasi yako katika ufalme wa Mungu.
There is benefits which cannot be found any other place.
Kuna faida ambayo haiwezi kupatikana mahali pengine popote pale.
My Bible says from the book of Psalms number 103,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 1 sura ya kwanza mstari wa 3,
103, 103.
103.
This is what my Bible says.
Hichi ndicho Biblia yangu inasema,
And this is the Psalm of David.
na hii ni Zaburi ya Daudi, na hili neno linasema,
And this is what he says. Bless affectionately, grateful praise the Lord, O my soul, and all that is deepest within me, bless his holy name.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
I'm reading from Amplified Classic.
Anasoma katika Amplified
And verse 2, the Bible says, bless affectionately, grateful praise the Lord, O my soul, and forget not one of all of his benefits.
na mstari wa pili Biblia inasema, E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
My Bible says, don't forget his benefits.
Biblia yangu inasema usisahau faida zake.
Yes.
Ndio,
Don't forget the benefits
usisahau faida
of blessing the Lord.
za kumsifu Bwana,
The blessings of being in his kingdom.
baraka za kuwa katika ufalme wake, faida
The benefits of being called by his name.
kwa kuitanishwa kwa jina lake.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. At verse 3, one of the most and powerful benefit,
Na mstari wa 3, moja ya faida ambayo ina nguvu sana,
who forgives every one of all of your iniquities, who heals each one of all your diseases.
akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
This is a covenant.
Hili ni agano.
Inside of the covenant, there is a promise
Ndani ya agano kuna ahadi
that God will forgive you all of your sins.
kwamba Mungu atakusamehe dhambi zako zote, dhambi zako zote, zihesabu zote,
Count all of your sins. Count them all. Whether it is you think it is big or it is small.
hata kama unadhani ni kubwa au ni ndogo.
You know, some people, they don't know that all the sins are equal before the Lord.
Unajua watu wengine hawaelewi kwamba dhambi zote ni sawa mbele za Mungu,
And some people will give a testimony.
na kuna baadhi ya watu watatoa shuhuda,
You don't know how I did evils.
hujui jinsi gani nilifanya maovu, nilikuwa ni mtenda dhambi mkuu, niliua watu wengi,
I was the powerful sinner. I killed a lot of people. I even drink the blood of men and women.
hata hivyo nilikunywa damu za wanawake na wanaume,
I was one of the famous harlot or whatever.
nilikuwa mmoja wa watu wakuu katika giza.
The prostitute, one of the most important prostitute in the city.
Na kuna mmoja ya kahaba mmoja maarufu sana katika mji, malaya mkubwa katika mji.
Malaya, mmoja maarufu. That is who people they are proud of.
Hicho ndio kitu ambacho wanachojivunia.
They think that is the biggest sin under the sun.
Wanafikiria hiyo ndio dhambi kubwa chini ya jua.
They will say, I was an armed robbery.
Watasema nilikuwa Mwizi wa kutumia silaha.
And so I killed a lot of people.
Na nikaua watu wengi.
And I took their properties and took their money.
Na nikachukua mali zao. Nikachukua pesa zao.
So don't play with me.
Kwa hiyo usicheze na mimi.
I was one of the greatest sinners.
Nilikuwa mmoja wa watenda dhambi wakuu.
Let me tell you, brother, the blood of Jesus, it is the same blood which was shed for all sinners.
Acha nikwambie kaka, damu ya Yesu ni damu ile ile ambayo ilimwagika kwenye dhambi wote.
For the all sinners, whether you killed or not, or you bewitched somebody or not, or you stole somebody's properties or not, or you did a lot of fornication in the adultery.
Kwa wenye dhambi wote. Hata kama uliua au kuua, au uliloga mtu au kuloga, au uliiba mali za mtu au kuiba, au ulifanya ukahaba na uasherati na hilo sio tatizo.
That is not a problem. The Bible says, he who forgives you all your sins,
Biblia inasema yeye